Upande ya wanasiasa na alifika wa kwanza ni Meja Dika, alitoka kutoka China. Thank you so much. Wapi kelele ya Meja? Alafu baada ya Meja kuna rafiki yake ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuwarudishia shukrani madada zangu, mabradha zangu wenye wamekuja kunisupport hata through online ama wakiwa hapa tu, na watu wengine kama wakina nchi ya nje, watu wa online kama wakina Meja ama ma TikTokers, na warudishia shukrani. Hiyo kuhug miti nimehug hiyo wakati yote bila kukula, bila kukunywa, bila kuenda choo ni sio rahisi, na ni kwa ajili ya haki ya wasichana, haki ya wanawake. Juu wasichana wanadhulumiwa sana. Kwanza wasichana, angalia wasichana wakipata mimba sahi, wasichana yani wasichana wengine ni wasichana wa maskini, wengine ni watajiri. Hawa yani kama ya maskini, hiyo kesi ikipelekwa kwa serikali lazima yani hakuna mahali inaenda. Hawa wanaumia hivyo tu, wanapeleka kwa wazee, wazee naye hiyo story watafungia hapo tu na hakuna mahali itaenda. Labda hiyo msichana ni msichana ametoka kwa watu maskini, na hiyo watu yao wamelea yeye, na tena wanahangaika na hiyo watoto na hiyo mtoto yake. Sasa mi nimesimamia haki ya wasichana, nataka kuona hii kitu nimeshika miti hii GBV, nataka munisupport, hata wa serikali wanisupport, hata nyinyi raia musimamie hiyo kitu, mufikishe kila mahali, hata kwa TikTok, kwa online mufikishe kila mahali. Haki ya wanawake, haki ya wanawake itokee, haki ya wanawake itokee. Niongee. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Halima Boru Ukura from Isiolo County. Mimi ile kitu imenifanya ni hug miti nisimame hivi ni GBV, haki ya wasichana, haki ya wamama. Hiyo ndio imenifanya nisimame hapa. Alafu kwa hiyo haki ya wamama, ile kitu sana sana imenisumbua na nikasimama hapa ni kama watoto ya shule wanapata mimba. Wakipata mimba hiyo watoto wa shule tunapeleka, tunasema tunapeleka kwa serikali, tunaenda kuandikisha kwa polisi. Tukiandikisha wazee wetu, hasa mimi ni msichana yani nimezaliwa kwa Waborana, mila ya Borana. Sasa hiyo kesi badala ifikishwe kwa ofisi ya GBV, wazee wanasema wacha tumalize, wanamaliza na shortcut, wanapata tu kitu yao kidogo, wanamaliza na shortcut. Sasa nataka watu wa GBV washughulikie na hiyo kitu, waongee na wazee wetu, wafunze watu yetu, wazee wetu, haki ya wasichana iko kama hii vile haki ya wasichana iko. Hiyo ndo nataka kuongea. Na ingine nataka watu ya county, watu wa GBV, raia wanisupport, haki ya wasichana, haki ya wamama ionekane, waone haki ya wamama, wamama wapate haki yao, wasichana wa shule, wasichana wadogo wapate haki yao. Mi mwenyewe sijaolewa, mi mwenyewe naogopa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya shida wa vijana Gen Z yenyewe hawana kazi, hawana kazi. Wakienda kuoa wasichana saa hii wanaendesha pikipiki ya watu, hiyo pikipiki ya watu wanapata labda shilingi 100 kwa siku, hiyo 100 haiwezi lea watoto. Na hii challenge nimeanza jana saa 11 ya jioni na nataka nisimame 72 hours. Sasa nitamaliza Sunday jioni 5. Saa hii vile niko hapa nasimama hivi, sikuli, siendi choo na sitoki hapa hivi, mkono siwaachilii.
Kwa ajili nasimama hapa ni juu ya hiyo uchungu ya wamama na ya wasichana, mateso hiyo GBV, juu ya hiyo ndo nasimama hapa.
Irretaaf, irretaaf, irretaaf. Waan jettu hojjechuu jirtu hojjetee qabneelle sappoota ta'e waa'ee isaa dungoo. Hojjetee qabneelle laala dungoo kennaa ammaa Isiolo dubbachuu jirtu. Akkas very good. Akkas support kennaa. Maal taate?
Siuma onne siuma siuma haleluya siuma onne siuma siuma. Siuma onne siuma. Siuma.